Remember, we are the baddest hapa hivi ndani, we are making it happen. We are bringing live things hapo ndani ya keja yenu.
Yeah.
Tunawaletea burudani na the latest music hapa ndani ya keja.
Yeah.
Tumekuwa with a big topic hapa ndani ya keja ambayo ilikuwa ni marriage versus
Come we stay.
Come we stay.
Kuja tukae. And
Kujeni tukae.
due to many people loving, loving, loving.
Due to people's demand.
Due to people's demand, we have to change the topic. Tuende topic nyingine, tutasoma comments zenu pale. Tutakuja.
Ya tusome.
Yes.
Ungesoma sahii ndio tukienda topic ingine.
Ingie, si ndio?
Ya
Asa basi acha nasomea real teke teke, tukisoma comment unasema yes sir, na unatuma comment kwa hiyo topic nyingine.
Yeah, what up?
Anambao tunaanza na Masishia anasema team marriage. Tuko na Deno Graphics, tuko naye ndani ya studio hapa hivi, tuko na Free Mwenzi anasema team marriage. Tuko na B Muthoni Bri anasema marriage is a sweet thing, big up Major and Talking. Na big up you.
Chonjo.
Tuko na nani hapa? Tuko na Charles Ireri Washamata anasema following. Big up to you Charles. Tuko na Friji Mwenji amesema come we stay is a good thing. Marriage ni huh? Before marriage kusema mtu. Okay. Friji Mwenji bado amekuja tena tuned. Frida Kaari Deno hi no.
Hey, niko poa. Sasa Frida.
Marriage is sweet, single life is bad. I prefer marriage always. God give us the best. Okay. Tuko na Njeri Daniels anasema hapo tuned vibaya sana.
Ah, yeah. Shout out to Njeri Daniels manze. Oh damn.
Tuko na Bianca Palmer anasema ati come we stay. Never nikujie kwetu ala unataka kunichukua na shortcut mbona?
Chabu nasema
Ai.
Ati niko married ndani ndani kabisa.
ai. Tuko ndani.
Haina shida.
Nakukujia Bianca.
Unaona?
Bianca DM like.
You know her.
Tuko na Gisheki Konyo anasema hii ni topic ya God. Marriage forever.
Ah.
Come we stay is wanting marriage benefits without commitment, kama kuendesha gari bila driving license. Since God alituumba anasema marriage is the way. Hatuwezi bishana na God.
Yeye ni mtu wise. Umesikia point?
Kuna Grace Nyambura anasema ya makasiriko.
Eh? Makasiriko, hiyo ni kama kwa kamiste.
Ya
Naelewa hiyo point.
Asema kamiste hakuna. Hakuna yani makasiriko kwa watu wa kamiste.
Okay.
Si unaona huyo ni timu sisi.
makasiriko kwa mistake.
Wewe tutafute tu pale hivyo.
Okay.
Na Jasper J Jones anasema huyu ni msanii mwenye ngoma yake ilicheza hapo ya pili kidogo kidogo ilikuwa ni hitilafu.
Ah.
Tutaicheza tukimalizia show. Anasema hata mtihani wa Jesma haukuwa mgumu hivyo. Naona gangster wanasema hapa come we stay na Lover Boys pale. Having the topic guys a bless up. Mtu wa mwisho mwisho ni kupiga mabiga baraka haraka tuende kwa topic nyingine.
Eh. Sina lava boys.
Mwenye sijasoma comment yake utanisamehe tafadhali, the time tunakimbizana nayo. Tuko na Kim Mwangi hapo ndani, tuko na Junior J photographer, phone photography, big up, tuko na Bree, tuko na Masi, tuko na Chap Levi, tuko na Khalifa Kayole, tuko na Mary Size 5 emoji kama 1 million, tuko na Zefania Ovia, tuko na Mbuzi ya Ng'ang'a, tuko na Vibes Boys Bazoo, tuko na Jerry Daniel, tuko na Ngao Idi, tuko na Kamikor Capri fire emoji kama 1 million, tuko na Charles Ireri wa Shamata na tuko na John Duo fire emoji kama 1 million. Next to the next topic hapo.
Haya.
Ndio hiyo sasa.
My G.
Hivi hapa tunakuja vitu mbaya mbaya, vitu moto moto.
Vitu wazungu.
Public matters.
Yes.
Kila mtu atupata
Yani ni kabaya. Yani for now tunasema manzi, kuna vitu zoko zimeendelea. Madem, ni hapa sasa mjue wanaume wenu wanatakanga nini.
Yeah.
The next topic. Hebu pigeni madrums there. Du, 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 du.
Go.
Do you prefer public relationship ama private relationship?
What up? What up? Hey.
Yani wekwe siri mafichoni ama uko wazi wazi kama macho.
Hey. Yaani tuingize ndani ya ofisi.
Mandume. Haya, wenye wali by the way, usikie nikiuliza swali ya kwanza, kila mtu ana date. Wenye mna date si mnajua nyinyi makama stay, na wenye tuko nao si mnajua it's up to marriage. Twende sasa.
Stay here is better fun. Yes.
Yes. Some of these things are scripted.
Alright.
Twende kazi.
Vitu vingine ni kuwa personal bana.
Siri mdomo. Yeah.
Haya, tutaanza na nani? Chibude, tutaanza na wewe.
Kai huyo wewe.
Private ama
We.
public?
Publicity. Alright.
Denos.
Hai, wewe. Wewe wacha tu, wacha mimi naona. Kulingana na babu venye wanataka, wacha ikuwe hivyo.
Ikoaje?
Waziwazi ama mfito mfito?
Wacha ikuwe tu waziwazi juu unajua mahali tumetoka pale kwa come we stay. Ndio pale pia mtu anaonaona. Wacha tu ikuwe public. Anaonaona akuwe tu public.
Haya, Weja.
Hapo naenda na wewe.
Hey, what's good, people? Remember, my name is Iconic_Major, and point yangu kwa hii topic.
Nilikuwa mawili, eh?
Kwa hii topic mimi niruhusu, but mimi nacheza na private. Love should be private. Yani mimi nasema yangu ni private. Kwa hii private, privacy. Semaje?
Sijui mbona tunaendanisha bana.
Hata kwa bro.
Ah. Wewe umepotea.
Love should be private.
Aha.
Na mimi nitaelezea mbona mimi nasema.
Ana mimi naelezea mbona.
Eleza yani tuwapita.
Tuanze na watu wa public.
Utanipiga support. Sema baby bro.
Tulianza sisi
Nini ulianza?
kwa counterpart na gona vitu zenu.
Eh.
Acha niwachapie. Acha niwachapie. Hapo my guy hapo hivyo big man atanipiga support, sio? So, what's up people? So, hivyo the good people, remember behind the camera ni your guy Gikonyo and our director ni pale hivyo Mr. Laban kijana wa Panari Resort. So, ndio hivi msee. Mimi kwangu lazima ikue private. Why? Mtu aseme why?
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 Mimi sipendi demu wako akijulikana, imekuwa na issues.
Mbona?
Cheki. Demu wako akijulikana and kuna these goons outside manze, eh? These juniors people that
Haya si maneno yetu, si maneno ya stesheni.
yenye wa say
Ni yake haya. Haya ni maneno yake.
like these people manze wanaenda wana target your dame, eh? Wanaenda wana approach demu wako, then wanapea your lady some false accusations. Wanasema your guy amefanya this and this, maybe alionekana sherehe jana, ama wana chat na huyu, ama kuna dem anakuja anasema unacheki Major, Major ni boy wangu, unacheki. Hiyo yote inakuja from nini, wewe kupost demu wako ama kumweka public. Ukishamweka public, wasi watakuwa like tunajua demu msi na sisi tunataka huyu demu, twende juu tunamjua, tumkute, tuharibie huyu boys asikuwe na huyu demu, unaona? So publicity, umeuza demu. Ukishauza demu, wasi washamjua, wasi wanaharibu form. But kama demu wako hajulikani msee, ka si ni tamu. Cheki, demu wako hajulikani, love yako ni fiti, msaji wangu na date nani, iko tu fiti, hamuna nini, hamuna makasiriko, hamuna issues, hakuna mnasumbuana na wasee kwa streets, unaona?
Ufiti nini? Hakuna kitu fiti hapo.
So that's why mimi nasema private. Semaje bro?
Mimi nakusupport kabisa.
Yeah, what up?
Na mi one of the thing nasema my love is private.
Aha.
Nikuulize, nikienda kati hiyo demo ulikuwa?
Aha. Au kwa bro.
Amukwa, si ndio?
Kwa bro, si ndio?
Yeah.
Nikijiona naye mlikuwa?
Hatukuwa.
Z.
Ni wenu ama ni wangu?
Msemo wako bro.
Is it a public stuff or is it a private stuff?
Kitu ni wewe unaonja.
It's a private stuff, si ndio?
Yeah.
That's why namweka private kwa sababu mimi na believe that huyu mtu ni mimi nime struggle kumpata, si ndio?
Yeah. Yeah. Aha.
I don't see any reason kwenda kutangazia kila mtu kijijini that this is my girl, eh?
Haina.
Yeah.
Na si ati nashinda hapa nikipost nikisema huyu ni demu yangu.
Yeah.
Ni mimi na ni demu yangu. Hakuna mahali imeandikwa.
Ni wako bro. Ni wako bro.
Hakuna kitu amesema ni wako.
Hakuna mahali imeandikwa demu yetu.
Bali ni wako. Ni wako
Ni demu yangu, si ndio? And that's why I'm saying, okay, private sometimes, not sometimes, iko na benefits mingi
Ni wako bro. Aha.
Yeah.
kushinda public kwa sababu ya naweza kuwa na some history behind enye unajua mtu change, si ndio?
Yeah. Yeah bro.
Naweza kuwa na some history behind yenye siwezi taka ikuje i hurt huyu msee, not even me i hurt, nita hurt huyu dem, unaona?
Eh.
Aha.
Na ako innocent, unaona? So that's why na prefer bado for her own security na bado for kusaidia hii relationship yetu igrow juu kabisa.
Yeah. Aha.
Ndarekia
Haya.
So my public guys, mnaonaje?
public figures.
Sisi wasanii.
Kwa wasanii kitu tunaweka mademu wetu hapo nje uonekane.
The.
Mhm.
Uonyeshe kwa watu. Mi vile na understand na dem mwenye nimedate dem for long.
Mhm.
Ni hiyo moja.
Ni huyo tu mmoja.
Ni hiyo mwenye naona.
Yeah.
So imekuwa mi na feeling dem anatakanga kuonyeshana kwa watu ndiye asikie ana own huyu jamaa.
Yes.
Yeah.
Unaona?
Aha.
Exactly.
So according to mimi, kuweka dem yangu public ni kitu naweza taka sana, ndio pia mtu mwingine akikuja kukuapproach na kuapproach in a way anajua uko na girlfriend mahali, akuje kukuuliza maswali ati uko na dem. Sitaki zile interview za hey, ni aje, hi Dope Kid, hi. Tell me more about you. Hey, my name is Dope Kid. Are you dating? Sitaki hizo maswali za are you dating.
Aha. Aha.
Iko tu public, kila mtu ajue huyu msee ako na dem na dem yake ni huyu na huyu na huyu. Juu sasa mi niko proud of what I have. Unaona?
Aha.
So let people wajue mwenye niko na yeye. Alafu nikikam kubring msee wangu public, so wenye mko home msifanye kenye mnaona watu wakifanya.
Aha.
Nikileta demu wangu public ni mtu mwenye niko sure atawezana na hate yenye inatoka kwa public. Unajua pia public kuna hate mob. So mwenye namleta pale kwa public ni mtu mwenye niko sure hate ikikam na hii na hii side na hii side, ni mtu mwenye naweza mcomfort, mtu asidecide kufanya vitu kama mada, vitu zingine za ufalofala. So mi kuweka demu yangu public ni away bado ya kumshow nampenda na namuappreciate venye yako. Si look down to her. Yeah.
Yes.
Zaidi no.
Kwangu pia mimi pia ni team public.
Tukirap up.
Nasema hivyo kwa nini? Juu huyu dem ni wangu na si expect akuwe na msee mwingine. Unaona? So hii kumficha ficha hii ni kumaanisha wewe unaweza taka uende umcheze na watu wasijue. So venye iko public hadi maneiba nini watu wa huko, watu huko Facebook wanajua yule dem anakuanga wa Deno. Unacheki? Unajua yule dem ni wa Deno na Deno ni yule dem fulani. So ni njia moja tu ya kujiprotect.
Come out clear.
Ni kama najiprotect.
Yeah, okay. As much as you people want to come out clean, si ndio? You want to come out clear, sijakataa.
Najiprotect buda. Yes.
But you have to keep in mind, hii ku come out clean, si zote huenda smooth. Uta come out clean na demu wako, yes.
Unajua when you're dating, hii ni kudate, ndio?
Aha.
When you're dating it's like you are risking. Unaona?
Yeah, una risk.
Haujui what may come huko mbele. Unaona?
Aha.
Hata ule mwenye umeweka public bado anaweza kuvunjanisha maroho mbaya sana kwa hiyo private. Anaweza kuvunja maroho mbaya sana, ukue heart mbaya sana. Unaona? Mimi na believe sharing na wasee ni fiti kwa sababu mimi nimeweka dem public, ndio?
Look.
Tume break up, amenicheza, ndio?
Dopi.
Amenicheza kwa public.
Dopi. Unacheki point yako iko sawa, lakini nimeweka dem private. Unaona vile umesema dem, unaona vile amesema dem akikuwa heartbreak, sijui bla bla bla, sinacheki.
Eh.
Hebu cheki hii kitu trap eh. Niweke dem private. Akuje nisikie alicheat ama amenivunja roho. Unaona kautamu hapo? Issue itakuwa iko na wewe. Unacheki?
Si kila mtu.
Si ati public itajua ati tulikwambia bro, huyu dem atachezwa, huyu dem atachezwa.
Na sasa
Unacheki?
Unajua hakuna utamu ya dem amekucheza na hujamcheza.
Eh.
Na ako 100% sure hujamcheza.
But utamu iko umeavoid maufala zingine za nini za public.
Haya, mimi niseme nikuje clear. Yes, private is risking. Naweza sema private ni kurisk kwa sababu hakuna mtu anajua una date huyu dem.
Aha. Yeah.
Yeah,
And huyu dem anaweza enda adate mtu yoyote, si ndio?
Yeah.
Na usijue because it is private.
yeah.
Yeah, it's private.
Mimi naweza sema private is one of the relationship ambayo una risk kabisa.
Point the hardest thing.
But that is the best kwa sababu utakuja kujua if your partner kama anakupenda, because kama anakupenda ata stay with that thing.
Yeah. Yeah.
Yeye na bring that udem si lazima umforce. Situmii public ikuwe macho yangu. Unajua kuna mtu anaweza kuja niambie niliona dem yako mahali, nikuja nikaona dem yako mahali. Hapana, mimi sitaki hizo mastori.
Yeah.
Ni hiyo inafanya mtu akuwe na self discipline. Kama huyo dem hayuko comfortable na hapendi kufanya nini, hapendi, hana hizo tabia fiti fiti, ata take that as an advantage to cheat.
Aha.
Na akicheat nijue, unaona hiyo tutaachana, nitaona hiyo hakuwa meant for me. Unaona?
Haya.
Unaona?
Hapo unaona machana low-key. Si kitu shouting, ni
Yeah, alafu
Hakuna mambo ya mimi kwanza dem mwenye anasema tu hataki nimpost, hataki nimweke public.
low-key.
Hiyo kwanza inakuanga ka red flag kwangu mimi.
Yeah, by
Naonanga ile
Eh, karibu wewe.
unajua pia nini point yetu? Point yetu is not like ni kitu tumesuggest. It's a two way traffic. Tumwambiana na dem, unaona ikuwa aje? Yeye akasema mimi nataka yenyewe major ache kwetu private. Mimi sitaki mambo mingi.
sasa mimi dem akiniambia story ya private huwa na hisi
Unashuka.
Tunamshuku sana bana.
sana, kwa nini nitaki?
Juu.
Mbona ijulikane?
Wacha weka ni staff yangu na nikuchagua nikipiti na wewe na feel proud.
Eh. Mbona nikufiche?
Wacha wase wajue na date.
And that's why nasema kila mtu ni tofauti.
Yeah.
Eh.
Na hii kitu si a decision. Mimi na believe hii decision ifai kuwa one person decision.
Yeah, see, it's not a one way traffic.
Mnafaa mnakuwa wawili kama nyote mmeagree private. Na usiwahi kubali, mimi naweza ku advise kwa hapo home, usiwahi kubali private ati kwa sababu unapenda huyo dem, dem amekuja amekwambia ukae private, na ukubali because unampenda.
Ah.
No, kama wewe unaona ikufai, huyo si mtu wako. Yeah? Tafuta mwenye you are ready, because mimi najua kuna watu wengi sana wamesurvive private, yeah? Na iko tu sawa because kuna watu wapendi, kuna unajua private mtu okay, for me naendea private kwa sababu sipendi kuja kuulizwa maswali, sipendi kuja kuambiwa, unajua for me niko hapa, kuna watu wengi najua sana, si ndio?
Aha.
Na kuna nikipost tu dem Utasikianga, oh, unajua sijui story ya kitu fulani.
Hiyo ndio exactly my point najaribu kuhepa. Unaona ukiweka public like kila msee anamjua.
Unaona hiyo third party, kuinvolve third party kuja kuniambia kuna situation fulani zinafanyika, hizo ndio vitu mimi sitaki.
That pattern was zuri. That pattern was good.
Kama ni kitu, kama ni kucheat, nataka mimi mwenyewe nampata akicheat.
Yeah.
Si kujanga niambie juu kitu ndaishi na insecurities. Nimekuja na one of the thing imefanya ninge private kwa sababu kitambo I used to try public.
Yeah.
And public iko work for me vizuri. But private unaona iko na advantages zake kwa sababu nyi wote mkikubali tukae private private, ni ati hautasikia ati oh kuna kama walikuja kwambia, hey bro na demu yako anagawa. Yeah?
Yeah.
Oh demu yako nilimuona bash. Oh demu yako nilimuona na juu. Hizo vitu ni vitu zinakujanga zina cause una kwanza trust inapungua. Yes, mtaachana utasema mimi napenda demu yangu. So utasema utamuacha. Lakini pale ndani umebaki na insecurities.
Yeah.
Heri ujue
Trust imeisha. Trust imeisha.
Ujue kitu, heri ujue kitu mapema mapema.
Mimi nasema acha nijijulie, mimi nataka kujijulia
kuliko upite.
Unaona
kuliko kuambiwa.
utu mtu tumefichwa ni tunoma. Huyu ni mtu anaweza ingia base lakini anajua huku sijulikani, hakuna mtu ananijua, wacha nipige. Ni kama for example pate Milwa Jesus Club.
Aha.
Unaona? Mtu demu mwenyewe kwa public pia anakaanga na kauoga kaa.
Mimi sasa hiyo ndio sitaki. Mimi sitaki. Unaona hiyo? Unaona hiyo unasema ati mtu ako na uoga ya mimi najulikana niko na uoga ya. No, mimi nataka mtu akue yeye personally. Si anafanya kitu just because ati kuna kitu fulani itatokea.
Yeah, angetaka public angesema.
No, mimi nataka udem au kama ni mimi nikienda mahali ninajua niko na dem, si ndio? Si tena kumisbehave. Kama udem anajua ako na mimi hata enda kumisbehave. Kama hata misbehave, but then we are not dating. Unaona? Mimi sitaki ati mtu asemange, oh au ataniona ataenda kunisema. Mimi sitaki hiyo. Juu hiyo mtu atakaa kie, anafanya kitu ndio wewe usiumie, hakai her own lifestyle, anakaa lifestyle yenye anataka yeye akae.
Hapo kaa lifestyle.
Mimi nataka mtu akae venye yako.
Akae tu venye ananifurahisha, niko naye hapo anifurahisha ni bambe.
And that's you. Na that's why you are going for that.
Sasa hakuna
Mtu wako achungwe na watu wengine. Mimi nataka mtu wangu akue.
Hatusemi tunamchunga, hatusemi tunachukua na watu. Tunasema ako
kuelekea maneno.
Unajua nikaa kusema.
Hapo kuna tabia sana. Sijasema.
tunasema tu ako anajulikana,
Mimi sijasema kwa hivyo.
Appreciate mademu wetu, tuna appreciate the and we want the people to see how beautiful they are and we appreciate them, we love them.
nikipita tu tunawapenda tuwaonyeshe.
We umati.
Hiyo appreciate si publicity si lazima ati kwa appreciate, tuna appreciate through publicity.
Hapana. Demu unafichwa unacheza.
Dem anaweza kuwa private fiti na anatreatiwa fiti.
Fiti mbaya sana.
Demu ukifichwa unacheza.
Fiti. Haya, sikia. Dem kificho unachezwa, si ndio? Sijakataa. But dem mwenyewe akisema na mkubaliane, it's a private thing. Hakuna pa unachezwa.
Demu akisema umfiche anakucheza mbaya sana, karata inaenda hivi.
Mimi najua kama nyi wote mna cheat na muaminiani, ni kumaanisha that thing is not working. But if uko na trust,
Mimi sioni kama kuna demu anaweza sema tu usiniweke, usinionyeshane kwa mabeshte yako ati
Ni wengi sana. Ni
Sioni.
akitaka.
wengi, wengi, wengi.
ni wengi. Imagine ni wengi.
Unless kama kuna mambo zake.
Unless akona kitu na watu wenye anakuambia usionyeshe.
Imagine kwa watu wako clean na wako tu chonjo kabisa.
Si hivyo. Lazima ujue kuna kitu inaitwa being an extrovert and being an introvert.
Hao sijaona.
Madem most percentage ya madem wanakuanga introverts. Wataki hiyo publicity, wataki sijui wa huyu anamjua, huyu anamjua, wataki hizo mavitu mingi.
Hiyo kujulikana tunakubali, hawataki kujulikana. Lakini hakuna dem hawezi taka umweke public aonekane yeye ile kukuja tu
Wewe ukipost demu wako hawezi kwambia ati hawezi ati amejam.
dem, hebu delete hiyo, mimi si introvert, delete
Atakwambia ati thanks babe.
Ah, hiyo
hiyo post.
Thanks.
yako nayo ni fishy sana. Yako ni fishy.
Hiyo ni mbaya.
Ni fishy.
Hiyo ni mbaya. Unajua private ni ile mkikuwa pamoja unajua that I'm not naweza post but si tena nikitangazia tu that this is my girlfriend.
Si ati kila yani
Si ati nenda.
Hakuna mtu anaweza akitangaza hapo. Ni kuna mwaniko huko kwa media.
Mimi sasa hiyo mambo ya media, mambo ya media ndio
Ya pale mafichoni huko.
Private hata uende tao.
sitaki. Heri nikisema mimi mambo ya media sitaki.
Nakuja bangi bangi kwenda.
Mimi mambo ya media ndio sitaki because najuanga obvious mahali kuna third party hakuna kitu inaendanga vizuri.
Jamaa hapa.
ndio.
Yeah.
Yes, so kuna ile point yenye unaweza post dem yako, si ndio? Unaweza mweka kwa sema kama ni kwa social media, unaweza mpost, ndio? Ile ni ile ya once in a lifetime. Si kila time, si ndio? Hiyo ndio privacy. Unampost, mzee anajua huyu ni dem wa major, si ndio? Then story imeishia hapo. Sasa kuna ile ya publicity yenye unaambia kila msee, kila msee, yani kila msee unaambia yeye. Kama tuseme for example
Kama venye mnajua demu yangu.
sema hiyo design, si ndio? Alafu useme uende base, kama sema uende kitu kwa sherehe hivi, alafu kwa sherehe kila msee kwa namba dem yako. Unajua kitu ni nice. Kila msee kwa namba dem yako. Kwa sababu kwa sure wanajua namba dem yako. Mbona vile najaribu kui point. Lakini ile private watu hawajuangi namba dem yako. Hakuna mtu anachat na yeye, hakuna best yako wote mna chat na yeye.
Unaona, una avoid vitu mingi. Sema hivi, unajua unaweza kuonyesha kwa private, maybe ni private and one of us is cheating, si ndio? Sema for example, sema ni private, si ndio? Sema mimi na cheat, si ndio? Na ni private, si ndio? Huyu dem mwenye na date saa hizi akiweza ingekuwa ni public, ajuane na mabeshte wangu wengi hivi, si ndio? Watashinda kimwambia wewe tuko na boys wako base manze na cheat, ama ako na huyo, ako na huyo, unacheki. So ukimweka public ni hivyo. Atakuwa na namba ya mabeshte wako wote, atakuwa anashinda mambo kila kitu kila kitu. So mtakuwa mnashinda na conflict.
Mpaka vitu zenye haziko.
Zina hata sisi si kweli, mnashinda tu na conflict.
Yeah.
But ukiweka private hakuna mtu na namba yake. But anajulikana demu yangu, but hakuna mtu na namba yake. So vitu ni easy, smooth. Umeelewa?
Yeah, naona director wetu anatuambia time.
Tunakuja kwa private yetu sana mkisema mambo ya namba, lakini
Sawa. Sawa tu.
So my guys, mkiwa pale home, tuambieni because of time tutaendelea na hii topic.
Haya.
Tuambieni, do you prefer private ama public? Enda pale kwenye Facebook useme kama ni team private sema #private, kama ni team public sema #public, eh?
Yeah.
Yeah, manze najua unaona manze masaa ni mbaya, nita big up wenye wame support sahi haraka haraka. Naona tumepitisha na dakika kadhaa kadhaa. Naona Jungo Boy anasema ako ndani. Junior J anasema will be staying single till marriage comes and stays short is great. Trap King Dope Kid, mtaani photography hapa hivi. Anaona mwingine anasema Tosh Papi papa ni papai.
Naitwa Tosh Papai.
Anasema personally I will expose my girl like she's kienyeji. Men should be proud of their mamas. Kwani ni bangi umfiche?
unaficha
Unaficha mbona?
It's either kienyeji or you are cheating your partner that you'll hide him or her.
Bas.
Nyumba tatu, like keep your tune.
Tosh Papai, big up bro.
either kienyeji ama una cheat.
Eh.
Umeficha nini bro?
Wewe ametupea point kila eh.
Kienyeji ama una cheat? Umeficha.
Wewe unajua ni mali safi.
Mr. Kuna tofauti ya private na kuficha.
Ah, wako tunamjua umeweka ndani.
Haya.
Ni good bro, wewe tulia.
Ni kienyeji ama ni
Kwenye
Kuna Jerry Daniels anasema #private. Kuna Champlevi anasema #private. Naona Meja hapo #private. Then unaambia uchangamke pale na Tosh Papai. Private dating sipendi udaku.
Yeah.
Bas, ndio hiyo sasa. So my guys manze, remember this is Mistari Connect. Kila mtu hapa atasema handle zake zake tukikamalizia. Meja, tuanze hapo.
Hey, what's up, what's up, what up, people? Yeah, my name is _iconic_major, MAJOR on all social media, ikuwe ni Twitter, ikuwe ni Instagram, hata ikuwe ni hapo kwenu. Jina ni Iconic Major. So make sure you follow up. Don't forget to follow Sawa TV official. Na ukiona any kind of request ama unataka kuapia kwa show, so yo, we got you.
on all social media handles pale mitandaoni ni dope_kid_ke. Profile ni moja kila mahali. Usichukue hizo zingine. Madope Kid nimeona mmetengeneza masudo account mingi. Kuna Dope Kid mmoja mwenye ako na followers wengi hapo hivyo. Ndio mimi. Maana mnifollow hapo on all social media handles kila mahali tu.
Haya, mimi pale hivyo social media utanipata kama Denohz Graphics, DENOHZ na Graphics. Hapo hivyo utanipata. Ni big up msee mmoja wa nguvu sana anaitwa MC Click, big up.
MC Click, big up. Yeah, so remember my name is Trap_Arts. Manze mimi nasema unanipata pale Instagram @trap_arts, pale Facebook @trap_arts ama Trap King in case unikose kwa wengine kwa mbili. Pale Twitter ni trap_arts, TikTok trap_arts, Snapchat trap_arts, yani tuseme mpaka WhatsApp najiita bado trap_arts.
Ni hivyo tu.
Yes manze, remember this is Sawa TV, get connected all the time. Manze tunasemanga hapa mambo tu ni sawa sawa, tunakupatia all the entertainment. Big up to Laban Muhinda, producer today pale. Big up to Konyo Gishohi, amekuwa camera person wetu leo, tunawashukuru sana and may God bless you all manze. This is Mistari Connect.